Bwana Yesu asifiwe tena. Kabisa tumepambana na mengi sana katika jina la Yesu. Tumepitia vingi sana katika jina la Yesu Baba. Tumeshinda. Tunaomba tuende na nyimbo kwanza. Tuende na nyimbo moja inaitwa Simbangai Naloboko. Yesu e soki kusikingai na kokolea a. Nyimbo yetu inaitwa hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuseme amen. Nasikia amen. Sisikii pale. Pale. Upande ule. Hapa na amen kubwa. Hamjapokea, hamjakula. Mliamka na njaa leo. Mko na ndenga. Tuseme amen. Bana parabole. Bana methodiste. Bana sepeza ile. Tuseme amen. Twende. Simbangai na loboko Yesu soki kotiki ngai nakokwea. Haleluya, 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 haleluya. Simbangai na loboko Yesu soki kotiki ngai nakokwea. Yeah, haleluya, haleluya, amen, amen. Simbangai na loboko Yesu nasikia kama roho inashuka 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 inaingia kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Natiko tigenga inagokwea. Nishike mkono Bwana Yesu ukiniacha mimi nitaanguka. Simbanga inaloboko Yesu soki gotikinga inakokwea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki juzi nyie mlitoa tu 200 ndio ilikuwa sadaka. Hizi dola hizi mlitoa dola moja moja. Nilikuona wewe kaka Benja ulitoa senti 5. Next week ukija na senti 5 bwana, Bwana Yesu akuingia senti 5. Kaka Benja anafurahi pale. Wewe Manda, nilikuona uliniletea ule mchele ule. Next week sitaki kichele tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki kichele. Kwa Mungu hakwendi kichele. Wewe boy no wewe bro Amani. Ulileta kichele. Nilikuona. Mungu anahitaji majani kuanzia dola 5 kupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kunahitaji dola 5 kupandisha. Tunaweka akiba. Tukifika kule mbinguni kule tutazikuta zile hela. Mungu anafungulia mabenki kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Zile benki zetu tutazikuta kule. Hazihitaji password. Password ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta pasteli na kula na shiba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo na presenter Mungu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaka Benja uko na TV kubwa lakini unaleta kasenti. Next week tutakufukuza kama kule ukileta au kuleta dola 20. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika sasa kipindi cha ushuhuda. Nawaletea nyimbo moja ya ushuhuda. Mimi ndo mhubiri tena mimi ndo msimamizi, mimi ndo mwimbaji, tena mimi ndo kila kitu. Mimi ndo naongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi tu ni washiriki wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika nyimbo ya ushuhuda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu. Yesu ananipenda, Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda, nashuhudi. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo aniende Makere namkuta, niende Kanada namkuta, namkuta. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo tumejazwa sana. Watu wengi wamejazwa. Naona mama pale wa maombi ameshaanguka. Ameanguka amejazwa. Mpelekeni kwenye chumba cha maombi kule. Akaombewe kule. Sasa watu watapita hapa katikati aje hapa njia kama ameanguka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu, karibu. Karibu. Karibu kwa ushuhuda kaka yetu. Karibu sana kwa ushuhuda. Bwana Yesu akubariki sana.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Amen, amen. Karibu sana. Piga hiyo stop basi. Asifiwe. Naona kaka yetu ambaye tumempitisha hapa ashuhudie.
Amekosa ushuhuda. Amesema kwamba yeye ameamka leo na amesahau vyote vya jana kwa sababu ametendewa mengi na akili zake waga zinasahau. Hata akiamka leo anasahau. Ukisikia kama vile jana juzi juzi alienda hospitali akilikuwa na ugonjwa wa kusahau. Kufika kule hospitali wakamuuliza una ugonjwa gani, na dokta akasema nimesahau. Kwa hiyo hata hapa pia amesahau ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ndo nitashuhudia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo nitashuhudia kwa matendo Mungu amenitendea. Unaona ni miezi mitatu sasa hivi Mungu ananitendea makuu. Nimehangaika sana, nimehangaika sana kutafuta mtoto. Na leo hii nina mimba. Bwana Yesu asifiwe. Nina mimba kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor leo ana mimba. Pastor leo nina mimba. Nafikiri watu mnaanza kuniangalia mimba iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Msishangae, msishangae pastor nina mimba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda miujiza. Mungu anafanya kila kitu kinachowezekana ambacho haviwezekani vinawezekana kwa Mungu. Pastor leo nina mimba. Bwana Yesu asifiwe. Nina mimba, Bwana Yesu asifiwe. Na naona mnaanza kufikiria vibaya. Mnaanza kufikiria vibaya. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Amen. Nataka kumaanisha kwamba mimi na mke wangu ni mwili mmoja. Na mke wangu akiwa na mimba, yani ninayo. Sisi ni mwili mmoja. Yani upande wangu mmoja una mimba. Huu mkono ukiumia, yani na mimi nimeumia. Huu mguu ukiumia, yani na mimi nimeumia. Kwa mke wangu akiwa ana mimba, yani na wewe una mimba. Sasa nyinyi vijana mlio hapo, ujue ukibebesha mwanamke mimba, pia wewe una mimba. Una mimba pia. Kwa sababu nyinyi naye mmekuwa mwili mmoja. Na kama mko mwili mmoja, yeye akienda chooni, ujue kuna uko chooni hata kama unalala. Hata kama unalala. Yeye akiwa anapika, ujue na wewe unapika hata kama uko sokoni. Yaani wewe ukienda angalia mpira huko, unacheza mpira, yani mke wako na anacheza mpira. Kwa ndio maana niambia pastor na mimba. Tuseme amena. Tuseme amena. Amena. Watu hawataki kunijibu kwa sababu mimi ni pastor mkubwa sana. Watu wamekimbia kwa sababu niliwaambia kuhusu kutoa sadaka. Umekuja peke yako, kwa hiyo wewe utatoa 20,000, okay? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatoa sadaka Mungu kwa Mungu, kwa Mungu wewe utaenda bure wewe. Yesu alikufia msalabani pale kwa sababu yako, damu ya bure. Eh? Wewe mbinguni utafika kwa bure. Sasa kule mbinguni unafikiri utachukula chakula cha nani? Hiyo sadaka hapa ndio utakuta kule chakula Mungu amekununulia amekuwekea pembeni pale unaanza kula. Eh? Au kule utaimba nyimbo kwa bure. Bwana asifiwe. Na leo nimeamua kushuhudia tena kwa sababu Mungu amenitendea makuu sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amena. Nataka nisikie amena hapa. Nataka nisikie amena pale. Twende tushindishane. Nyie mseme amena. Amena.
Amena.
Na nyinyi pale amena. Amena.
Amena baba, amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena. Tunaenda sasa. Nimeshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenitendea makuu sana. Siku hizi nilikuwa nakula sana lakini naona nimepunguza. Nilikuwa ninakula tu tartine 10 za ugali. Hizi punja hizi kama mjui tartine. Hizi punja hizi yani unakata ugali kuvile mapunja 10 vile ndio nilikuwa nakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nakula tu 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa maliza chungu 3 za uji.
Hey.
Sasa hivi tunamaliza 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wanakataa eti mimi siwezi nikamaliza hizo mbili. Ninamaliza tu 2 siku hizi jamani. Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia. Amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha zamani nilikuwa namaliza hizi sinia 3 hizi za wali. Wali kwa marage, pilau, sinia 3. Mungu amenisaidia kwa sasa ni 2 tu. 2 tu. Kwa hiyo mapasta wenzangu walikuwa wananilaumu tukibaki kile chakula cha jioni jioni kile wanaleta cha wageni. Kama mimi nilikuwa nakula 3 na wanaachia nusu. Sasa hivi nawaachia moja. Bwana Yesu asifiwe. Wanakula mapasta, nafikiri wanaenda na furaha. Ndio maana unaona Pastor Jambo hapa amehubiri na furaha sana jana, amekula sana juzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Kitu kingine ambacho nataka niwaambie ndugu yangu. Nataka niwaambie kwamba nimefurahi sana kwa sababu walitaka wanipe uraia wa Tanzania, lakini nilikataa kwa sababu niliona kwa Tanzania ni dharau, ni utoto. Unakuta mtu mzima kibaba kikubwa wa Kitanzania unamwambia Vipi, anakuambia, "Hey, vipi hali?" Sasa wewe sasa tofauti yake na mtoto ni nini? Mtoto anasema vipi hali? Mimi niko poa, mimi niko poa, mimi niko poa, wewe uko poa. Sasa yeye na mtoto hakuna tofauti. Mtu mzima anasema, "Niko bien petit. Uko sawa? Eh? Uko poa? Sawa sawa." Sasa unakuta Mtanzania, "Eh, shikamoo. Marahaba." Na kibaba kizima unakuta kibaba kina mwili huku kinene sana lakini kinajibu marahaba, hujambo. Sasa wewe unasema kama mtoto. Eh? Nikasema hapana. Mungu amenisaidia nimekwepa huo raia kwa sababu nilikuwa legelege. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Twende na nyimbo ya mwisho. Baba, angalia wale wote wanaokataa kutoa sadaka. Baba, angalia wale wote wanaokataa kutoa sadaka. Baba.